Mariamu, huyu unayemwona hapa ni binti yangu. Amelala hapa zaidi ya miaka 10. Naomba unisaidie mwanangu. Sisi tunaonekana tumekufa, lakini bado tuko hai. Mariamu, natumaini wewe una nguvu nyingi sana za kutusaidia sisi. Naomba tusaidie mwanangu, niko chini ya miguu yako mamangu. Naomba tusaidie tuweze kutoka hapa. Nisaidie Mariamu. Nitawezaje mama kuwasaidia? Mariamu mwanangu, mimi nimekuona una nguvu wewe. Kwa mtu wa kawaida hawezi kutuona sisi, lakini wewe umeweza kutuona. Naomba Mariamu utusaidie, ututoe kwenye haya mateso. Na yale majini yalokuwa kwenye kile chumba naomba ukayaue. Nguvu hunazo mama. Naomba utusaidie Mariamu. Usipoyaona ya Musa, utayaona ya Firaun. Mama, hivi kwa nini baba ameamua kuwatendea unyama huu? Kwa nini jamani? Mimi nabaki na mshangao, mpaka naogopa. Baba asije akaniua na mimi. Mariamu, babako hawezi kukuua. Mimi nitakuonyesha nini cha kufanya hadi ujue jinsi ya kutumia nguvu zako. Naomba utusaidie Mariamu. Kama nilivyokuambia hapo awali, babako ilikuwa ni tamaa. Tamaa ya mali ndio imetufanya hadi sisi tuko huku tunateseka. Kwa hiyo, hichi ndio chumba cha siri ambacho baba alinikataza kuingia? Ndiyo. Na kwa sasa unabidi uondoke. Tajiri yako asije akakukuta.
We Mariamu, huku umetoka wapi? Wewe si nilisha kukataza kwenda njia ya huku nyuma? Ina maana hukunielewa, si ndio maana yake? Yaani mtu akisema kitu umwelewi. Nilishakwambia zunguka maeneo yote, lakini mlango wa huku nyuma usipite. Haya, utaniambia ulikuwa unafata nini huku? Maeneo niliyokuelekeza huyajui ama?
Ah, hapana bosi, mimi nilikuwa nafanya usafi tu. Sijafika sehemu yoyote ile na wala sina funguo ya chumba. Mimi nilikuwa nafanya usafi tu bosi.
Oh, wewe yaonekana kama wataka kunchunguza chunguza hivi, kuchunguza nyumbangu, sio? Sasa nsikia nikwambie kitu we Mariamu. Uwe makini kila hatua. Fuata niliyokuambia, kwa sababu ukienda kinyume mama yako huko kijijini, sijui ndugu zako, wajomba zako, shangazi zako watakulilia na kwambia sintakuwa na msamaha na wewe. Fuata kilichokuleta humu ndani. Kazi yako wewe ni kufanya kazi za ndani na sio kuzunguka zunguka kwenye hii nyumba kwenda maeneo ambayo nilishakukataza. Sasa mwisho ni leo. Ukirudia tena kupita hii korido, nakwambia nikikukuta huku kwenye hii korido nitakuja kukufanyia kitu cha ajabu, na humu ndani hautatoka. Pumbavu mkubwa wewe.
Hapana bosi, mimi siwezi kufanya hivyo. Nilikuwa tu nafanya usafi wa nyumba bosi.
Endelea na huo usafi wako, ila kuanzia leo ukome kupita kwenye hii korido. Umenielewa? Eneo lote kubwa huko endelea kutangatanga. Kinachokuleta kwenye korido ni nini?
Alafu Mkude, mbona kama mafumbo yako naanza kuyaelewa sasa hivi? Unajua mimi sielewi ninachokiona kwenye hili jumba. Naona mauzauza yamezidi. Sielewi, nazidi kuchanganyikiwa mwenzio mimi Mkude. Sijui hata utanisaidiaje.
Sasa hapo na wewe unachotaka kueleweshwa kitu gani kama mtoto mdogo asiyejua kununua viwembe dukani? Hapo jambo nimekwambia, humu ndani unatakiwa kuwa makini, kwa sababu wenzako kukwambia ukweli, humu kuna vitu vinatokea nimevizoea, na leo nakupa siri, uwe mpole. Kitu gani usichoelewa hapo?
Unajua Mkude, wewe una masiala sana. Masiala yako yamezidi. Halafu mimi nakwambia ukweli. Unajua nini? Bosi leo kaniambia vitu vizito.
Mpaka sielewi. Yaani mpaka naogopa vitu alivyoniambia bosi. Karibu sana mwanangu. Sikutegemea kama nitakuona tena. Vipi hali ya Mariamu, anaendeleaje huko mjukuu wangu? Maana nimemisi sana. Sijaongea naye hata kwenye simu. Nimemisi sana Mariamu na sijui hata anapitia changamoto gani huko. Vipi lakini Mariamu wangu anaendeleaje huko? Mariamu ni mzima wa afya mama, na pia anakusalimia sana. Nimemkumbuka sana Mariamu wangu na bado namkumbuka kwa sababu yuko mbali na mimi na sijui huko anaishi vipi. Kwa kuwa wewe umekuja na unanipa matumaini, natumaini Mariamu wangu yupo salama kabisa na mzima wa afya. Mariamu wangu sio jeuri. Mariamu wangu nilikuwa nikimtuma anaenda na sio mvivu, anapiga kazi. Mariamu anapiga kazi bwana. Ndio maana unakuta muda mwingine namuita tu, Mariamu njoo nikutube, sababu nishazoea kumtuma. Sasa leo hayupo, niko mwenyewe mpweke. Nakaa kihuzuni huzuni. Mariamu, natumaini siku akirudi ataniletea zawadi vingi kutoka huko mjini. Ni sawa mama ulivyosema. Mariamu anapambana kwa sababu yako wewe. Na Mariamu hana ujeuri. Mariamu ni mpambanaji wa kazi. Angekuwa mjeuri na angekuwa sio mpambanaji, natumaini yule bosi sasa hivi angekuwa kasharudi. Sasa hivi ungekuwepo naye hapa. Lakini bosi ananipa sifa zake. Mariamu ni mtoto mtiifu, Mariamu ni mtoto muelewa na pia ni mchapakazi. Kwa hiyo bosi amempenda sana. Na natumaini hata mshahara atakuwa amemuongezea kwa sababu mtoto hana adabu na heshima. Kwa hiyo ondoa hofu kabisa mama yangu. Mariamu yuko vizuri.
Bosi atakuwa amekwambia kitu gani? Manake bosi kwenye kutongoza tongoza ajambo yule. Amekwambia amekula vyuka au kitu gani alichokwambia cha kukufanya hadi unakuwa unachanganyikiwa hivyo?
Sio hivyo bana. Unajua kaniambia nini? Kaniambia mimi namfuatilia yeye. Na kaniambia eti mimi namchunguza. Kwa hiyo kama anafanya hivyo, mimi sitotoka humu ndani. Sasa sijui atanifanya nini mimi mwenzenu. Nimemwacha bibi yangu nyumbani, namkumbuka bibi yangu mimi. Mimi natamani kuondoka hata leo mwenzenu, naogopa Mkude.
Mariam, hapo sasa ndio asili ya mtu mzima inapoonekana hapo, na asili ya nguvu ya mwanamke inapoonekanika. Mtoto wa kike jikazewe, kaza, hakuna kulegelegea. We nakwambia humu ndani tulia, ukipazoea ndo utajua kinachoendelea. Ila leo nitakuibia siri fulani. Humu ndani humu kuna majini, sijui unanielewa vizuri, ila sasa usije ukasema ukantia kwenye matatizo. Nimekuibia siri na wewe unitunzie siri. Siri sirini, tunaelewana?
Kuna majini? Aha, sasa hapo ndo unanipa picha. Kuna siku nilimuona mtu nisiyemuelewa.
Ehe, huyo sasa jini ulomwona wewe anaitwa Ashura Kimini, msumbufu nakwambia huyo, ana kimini chake kifupifupi iko cha kutega, ananitegatega, ila mshenzi nikimwomba gaiti anipi. Lakini ninavyokwambia kuna mijini mingine ipo ndani haijawahi kutoka nje huko. Huyo Ashura Kimini yeye tu mtu wa kupenda kuzururazurura, hawezi kukaa sehemu moja.
Sasa hayo majini yatakuwa yametokea wapi? Na kwa nini yapo humu?
Hapo sasa Mariam ndio kwenye siri nzito iliyojificha ambayo hata mimi mwenyewe sielewi, ila nachokijua bosi wangu anafuga mijini. Nimekwambia sio uende kumwambia mimi nije kukosa kibarua. Nimekupa mawazo ili na wewe ujue pa kujiongezea, ujue unaanzia wapi. Lakini jambo jingine, hakuna msaada wa bure wewe. Wewe si unaelewa, kila msaada unakuwa na sababu za msingi na matarajio yake fulani. Kwa hiyo mimi nakusaidia, kuna kitu natarajia. Mwenzako nimekaa humu ndani muda mrefu kweli, sijapata mtu wa kuniliwazaliwaza hata kuniambia Nakupenda jamani, ili neno nalo ukilisikia kidogo linaongeza uhai wa kuishi. Mtu unakaa unamaliza miaka 10 hujaambiwa neno nakupenda, wewe una umuhimu gani?
Na hata hivyo, nimekuja tena hapa. Nilikuwa nahitaji msaada wako ili niweze kupata wasichana wengine wa kazi, kwa sababu wasichana wengi sana wa vijijini wanawahi kuolewa mapema, bora waende mjini wakajitafutie. Na ndio maana nimekuja hapa kwako, nilikuwa nahitaji msaada mamangu, kwa sababu nimerudi tena. Natumaini umeniamini mamangu. Mariamu yupo salama kabisa na ni mzima wa afya. Nahitaji hawa wasichana niwapate leo kesho, ili niweze kwenda nao mjini wakajitafutie maisha yao, ili waje kuwasaidia wazazi wao baadaye. Sawa mamangu, toa hofu kabisa, Mariamu mzima wa afya. Oh, unataka wasichana wengine tena? Wasichana wapo, ila tu uende ukaongee na wazazi wao wakuruhusu uende nao huko mjini. Wasichana wapo wengi sana walomaliza darasa 7 mwaka huu, walofeli form 4, wapo wengi sana, na wengine wanaolewa olewa huko mitaani. Kwa hiyo wewe tu mwenyewe jinsi ya kuongea na wazazi wao ili uende nao huko mjini, maana hakuna mzazi anayefurahi mwanaye hateseke hapa kijijini. Kwa hiyo wewe tu msaada wako, Mungu pia hatubariki kwa unachotutendea sisi hapa kijijini.